Hivi unajua kwamba Mungu ni kichaa? Yaani Mungu ni kichaa, kichwa chake hakiko sawasawa. Yaani anatufundisha sisi, sameheni 7 mara 70, wapendeni majirani zenu, wapendeni adui zenu, lakini lenyewe hilo li Mungu limetuandalia moto usiozimika.
Wewe si umezaliwa na mzazi wako, una mama na baba wewe. Ulipokuwa ukikosea hawakuwa wanakuadhibu? Na je, uliwaambia walikosea kukuzaa?
Huyu Mungu ni kichaa, akili zake haziko sawasawa, ni kichaa, na nitasema mpaka kesho, Mungu ni kichaa.
A'udhu billahi samii alimi minash shaitani rajim. Puh. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, kwamba waliokufuru sawasawa utawaonya au usiwaonye hawaamini. Mwenyezi Mungu akutuumba bulebule, alituleta katika ardhi hii na akatuwekea mipaka kwamba tumwabudu yeye na tusimshirikishe na chochote na tupate kujiepusha na mambo haya haya na yale. Mbona Mwenyezi Mungu hakumlazimisha mtu lazima amfate? Alhaqu faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Haki imekuja, Mwenyezi Mungu anataka ufanye hili, wewe fanya hili. Inna a'tadna lidhalimina nara. Mambo si ni mawili, moto na pepo. Wewe fanya mambo yako, yani hakuna mtu atakayekushikia upanga ama bakora kukuambia abudu. Umetaka muabudu, hukutaka, ni wewe sasa na yeye, wewe na Mwenyezi Mungu. Vile mtakapokutana huko, mjumbe atakufikishia ujumbe tu, lakini mnachupa mipaka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, moja ya maswahaba zake alimwambia kuf hadha, zuia huu ulimi. Ulimi ni kiungo hatari ambacho kina uwezo wa kukupelekea ukaingia motoni, na hicho hicho kinaweza kukupelekea ukaingia peponi.
Yaani Mungu ni kichaa, kichwa chake hakiko sawasawa.
Na ukimsikiliza vizuri utagundua yeye ndo hana akili, kwa sababu unayemtukana kwamba Mungu hana akili ndio amekupa pumzi wewe. Unaona kwa uwezo wake, unaongea kwa uwezo wake, unatembea kwa uwezo wake, unalala kwa uwezo wake. Hivi vitu vikatae wewe, jitengeneze mwenyewe, tafuta dunia yako. Hii ni dunia ya Mwenyezi Mungu unayemtukana. Huyu anayesema Mungu ni kichaa anajitambua vizuri tu na ana akili vizuri, wala sio mwehu wala hajachanganyikiwa. Huyo mzima wa akili na anajua kuwa Mungu ndio aliyemuumba, lakini pumzi ndio inamdanganya. Hapo alipo anamtukana Mungu, lakini anatumia pumzi yake. Duniani yenyewe kaletwa kwa taufiki ya Allah. Hapo alipo anakula kwa uwezo wa Allah. Hapo.